Hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, guys, and I hope everybody is good wherever you are, guys. And today we want to see what happened to Jay and what will happen to them, because hii follow up yao inatuonyesha that there is something which will happen after this, na kuna ingine ili happen before hii ikuje kufanyika. Ama haji, guys? Okay, guys. Je, tunajua walikuwa wanaenda Mombasa kuokoa Jaden, mtoto wa Lida, wakati alikuwa ameibiwa, amekidnapiwa, akapelekwa kwa mapepo, na tuliona wakiweza kumsaidia, na tukaona kuna huyu mganga mwenye aliweza kujitokeza na akasema anataka kusaidiana na wao ndio waweze kupata huyu mtoto, na tukaona akawaelekeza mpaka pale ambapo mtoto walikuwa na wakaweza kuokoa yule mtoto, guys. Na after kupata yule mtoto kukasemekana that mtoto alikuwa hamerepiwa na alikuwa amerepiwa na jini kubwa. And guys, tukaona wakimpeleka hospitali, but what I know, guys, mambo na mapepo, mambo na uchawi, mambo na majini, those things si kitu ya kupeleka hospitali. Ile ni kitu inatakanga maombi, ni kitu inatakanga all the means of maombi, all those, hiyo mambo yote kuhusu Mungu, kama ni maombi, kama ni deliverance, vitu kama hizo. Na huyu mtoto after kupona anafaa kufanyiwa deliverance, guys, ndio roho yake ikuwe imeokolewa kwa mashetani. Asipofanyiwa deliverance, huyu mtoto ataishi kufuatwa na mambo kama hayo. So it better huyu mtoto after kupona afanyiwe deliverance. Na tukaona huyu mtoto after alipelekwa hospitali, mganga aliweza kuambia Je wakutane mahali ndio waweze kwenda mahali pengine ndio wajue venye huyu mtoto ataweza kuokolewa maisha yake, sababu mganga aliwaambia ukweli, akawaambia hii si kitu na hospitali, hii ni kitu inataka kufanyiwa ndio huyu mtoto aweze kufanya nini, aweze kupona. But swali langu ni hapa, ilikuwa inaonekana ni kama akina Je hawajiamini pia, na mi nilikuwa naamini kama wangeweka hii kitu kwa maombi, Mama Lida na Mama Derrick, they are so much prayerful, they are so powerful in prayers. So kama wangeweza kushikana mtoto wawekelee, kushikana pamoja wawekelee huyu mtoto mikono na waombe, huyu mtoto wangeweza kufanya, sababu mashetani ni kitu inashindwa na maombi, guys. The way we know, mambo na mapepo inashindangwa na maombi, and God and Satan hawatawahi kalia meza moja. Giza na mwangaza hazitawahi endanisha. That is what we know, guys. And so wakakuja wakaambiwa na mganga waende sijui ni kwa bahari gani, akaendea nguvu kwa baba yake. Huyu anaendea nguvu kwa baba yake ambaye ni mchawi mkubwa. So hata akina J, I think wangeendea nguvu kwa baba yao ambaye ni Mungu. So kama wangejua hivyo direct, wangesema hawaendi, acha wabebane na mtoto, wakiombea mtoto tu kwa hiyo gari. Waombe, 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 warudi wapelekee huyu mtoto, yule pasta ambaye wanaamini aombee huyu mtoto. Guys, I think huyo mtoto angeweza kupona. Lakini sasa maindi yao imebebwa na huyu mganga bila kujua that kuna something else yenye wanafaa kwenda kufanya kule. Wakati waliachilia, walienda na huyu mganga, mganga alienda akakutana na huyu mwenye anaita sistake, mwenye alimwambia wewe umetusaliti na tumekasirika sana na wewe, na tunaona akiomba msamaha kwao. Ndio mjue hata kwa shetani watu wale wanaombananga msamaha. Je, mtu wa Mungu? Je, mtu wa Mungu? Na huyu mganga anaonekana pia amebakisha ile roho ndogo ya utu ndani yake, sababu akienda kuna hii maneno aliachia Je, kama ile Yesu Kristo aliachia wafuasi wake, aliwaachia akawaambia, mimi nimeenda, lakini nataka muombe na muombe sana, muombe kwa juhudi sababu ya maisha yenu, na pia mkiomba hata mimi muniombee, maana naenda kule vita, na ile vita ni vita kali sana. So nawaomba tu muombe. Hivyo ndivyo aliweza kuwaambia, na akaenda na kurudi kwake. Tumemuona amerudi akimwaga damu, tunamuona hajiwezi. Kumbe Mungu, there is something God wants to teach us. Kuna kitu Mungu anataka kutufunza yenye sijaelewa ni gani hadi saa hii, sababu it like hawa walikuwa wanaenda ndio waokoe maisha ya yule mganga, sababu wakati amekuja akimwaga damu hajiwezi, kama hangeokolewa kutoka kwa ile maji, I think ni kama angeishia pale kwa ile maji.
So kazi ya Jay na huyu director wake na timu yake walikuwa wanaenda ndio waweze kumuokoa maisha yake pia. Na watu wengi wanasema huyu mganga aweze kuokoka kama vile Jeremy haliweza kuokoka. Aokolewe kama Jeremy. But I'm telling you, huyu mganga akiokolewa kama Jeremy, venye mumemuokoa pale, expect mkimuokoa tu hivi, mwende sijui mtaenda kwenu ama wapi, expect mambo ingine itawafuata, sababu watakuwa wanafikia mtu wao. So hapa kutalingana na ile nguvu yenye mko nayo ndani ya Yesu. Mtakuwa na nguvu inatoshana aje kwa Mungu? Are you strong in prayer? Sababu sasa ni vita mtakuwa pia mumeanza kati ya mambo na shetani na Mungu. Sasa ni two kingdoms zitakuwa zimepatana, na hizi two kingdoms zitakuwa sasa zimeanza vita, sababu hii kingdom ya shetani itakuwa inapigania huyu mganga wao ndiye aweze kurudi ama chenye walikuwa wanataka kiweze kutimiza. Na nyinyi watu wa Mungu mtakuwa mnang'ang'ana, mtakuwa mnapigana ndio muweze kuokoa maisha ya huyu aweze kuokoka. So hizi ni kingdom mbili zenye sasa zimeanza vita. So je, unafaa ukuwe makini sana pande yako na familia yako, pande yako na mtoto wako, pande yako na bibi yako. Unafaa ukuwe makini sana, sababu wewe sasa ndio utafuatiliwa, sababu wewe ndio kiongozi sasa wa hii timu ya kina Lida yenye mumeweza kuokoa huyu mganga na mumeenda na yeye. So you have to expect something coming back which will be very strong. So ni lazima muombe na muombe mkikatanisha hizi vitu zisiwafuate, sababu msipo disconnect. Lakini I know according to venye naona Lida na Mama Derrick, ni lazima wajue the prayers of disconnecting you with these evil things, sababu msipo disconnect zitawafuata kama vile mnaona kwa Senior Dave. So you have to be very much keen here. Juu sasa mumeanza vita ingine, mumemalizana na yenye mulikuwa nayo, sasa mumeingia kwa ingine, na yenye mumeingia kwa ingine sasa ni ya kupigana na huyu mganga na watu wake na kundi lake juu ya kumuokoa. Without knowing also, kitu ingine hatujui ni kama kwenye muliokoa watoto pia wataweza kufuata wenye waliokoa huyo mtoto. Na I think that why huyu mganga anapigwa vita, sababu aliweza kuokoa yule mtoto. So vita yenye ilikuwa inafaa iwakujie nyinyi after kuokoa mtoto, ile vita ilikuwa inafaa kuwakujia, lakini sasa hii vita itaendea huyo mganga juu aliwasaidia kuokoa yule mtoto. So ni lazima mkuwe very much strong kwa maombi, muombe sana kama venye mliambiwa na huyu mganga, muombe sana, sababu hii vita haitakuwa vita rahisi, haitakuwa vita rahisi. Je, kule mlienda kuokoa Jaden, na after mmeokoa Jaden mumeona mnafaa kuokoa hadi huyu mganga na mumemuokoa. Na sasa huyu mganga itabidi mumuombe, na hizo nguo za red anafaa atolewe kama mnataka kumuokoa. Juu hizo nguo za red ndizo zinakuanga zimebeba nguvu zao zote. Hizo nguo ndizo zinakuanga zimebeba nguvu zao zote. Ni kama vile Yesu Kristo mwana wa Mungu alikuwa anapita, kukakuwa kuna mtu alikuwa pale mgonjwa sana, lakini alikuwa anatamani tu ashike ile nguo ya Yesu Kristo ndiye aweze kupona, juu ile nguo ilikuwa na nguvu. Lile fasi tu lilikuwa na nguvu ya kuweza kuponya huyu mwanamke. The same case applies to hawa waganga. Nguo zao, zile nguo zenye wanavaa ni nguo zimegangwa, zikazungukwa, zikapikwa, zikafanyiwa kila kitu, so ziko na nguvu za kishetani. So wakati wamevarishwa lile nguo, wanakuanga wamevarishwa nguvu ingine, na ndio muweze kumaliza ile nguvu kwa haraka, ni lazima muweze kutoa lile fasi, ndio hizo nguvu ziweze kupungua, aachwe tu na zile nguvu zenye mnaweza kemea na ziishe. Lakini bila kumtoa hizo nguo, mtapigana sana, mtapambana sana. Lakini hapa ni Mungu awasaidie, awape nguvu, ndio muweze kuomba na kuokoa maisha yenu sana sana. Thank you guys. Let me end this video there. Thank you so much for those who are, guys, naona bado tuna grow, tunakuwa every day. We are growing every day. Let continue doing it. Thank you so much guys, nawapenda sana tena sana tena zaidi. Na acheni tukutane pale Kwa video ambayo inakuja baadaye. Thank you so much to the comment section. Nataka kuona nyinyi mnasema aje hii mambo ya Jay na mganga na Jaden, na ni nini mnaona kama kitaendelea guys, sababu hapa kuna vita kubwa ambayo inakuja, lakini juu tuko na Mungu. Mungu ndiye mpigani wa vita zetu na ndiye mshindi, sababu anatushindanianga kwa kila vita. Kazi yetu ni kumwamini tu na kumngoja na kupeana vita kwa Mungu. Bye guys.